Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu yale tuliyoangazia kwa siku ya leo. Kata ya Sinza jijini Dar es Salaam imeanza kushughulikia tatizo la maji machafu eneo la Sinza A Meeda, ikiwa ni moja kati ya mikakati ya kuondokana na kero hiyo iliyodumu kwa muda mrefu na kuwakera watu wengi kwa kuhatarisha usalama wa afya. Akiongea na Kurasa wakati wa uendeshwaji wa zoezi hilo, diwani wa kata ya Sinza Renatus Pamba ameomba wakazi wa Sinza kuondoa vikwazo kwa watendaji wakati zoezi hilo likiendelea kutokana na baadhi ya vikwazo vinavyojitokeza katika zoezi zima.
Kikubwa zaidi changamoto ambayo tunakutana nayo ni wananchi wenyewe, kwa maana wenye meda wanashindwa kutoa ushirikiano. Wanaposhindwa kutoa ushirikiano, lakini sisi kama ni serikali lazima tuchukue hatua, na naamini kabisa leo tutachukua hatua kwa maana ya kuwachukulia hatua yenye baa ya meda.
Hata hivyo, Kurasa ilitaka kufahamu kuhusu mwitikio wa wafanyabiashara wanaozunguka sehemu hiyo kutokana na kile kilichosisitizwa na diwani huyo.
Hili jambo lipo, lakini ni kwamba wao ushirikiano huo wanatakiwa uonyeshe moja kwa moja kwa sisi viongozi wa mtaa. Wao wanakuja na gari kwa ajili ya kutoa udongo ambao tunakuwa tunautoa kwenye mitaro hii na kuweka udongo pembeni, waje na magari ya serikali watoe udongo uweze kwenda kunapohusika. Sisi tukitoa udongo huwa wao kuna kipindi huwa hawaurudishi, hawajui kutoa ule udongo. Hatimaye mvua zikinyesha tena ule udongo unarudi tena kwenye mitaro. Kwa hiyo tunakuwa tunafanya kazi bure.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya wanasheria kutoka vyama viwili vya kisiasa SAU pamoja na CCK wameungana na kuwasilisha notisi ya siku 90 kwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Tanzania na waziri wa sheria ili kuishitaki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukiuka baadhi ya vipengele vilivyotumika kupitisha mswada wa kuunda katiba mpya. Wakiongelea jijini Dar es Salaam, wanasheria hao wamesema pamoja na mwendelezo wamejitolea kwa niaba ya Watanzania wengine kuhakikisha kuwa vigezo vya mswada visitumike katika mchakato wa uundwaji wa katiba mpya.
Wananchi wana haki ya kujadili ni muungano gani wanaoutaka, pasi kuwazuia, pasi kuwatishia kwa aina yoyote ya kitisho, iwe cha mahakama ama cha dola. Wananchi wanaamua kwamba tunataka serikali iweje, la sivyo tutakwenda kwenye mfumo wa Southern Sudani na Sudani ya Kaskazini.
Kwa sababu ya mapungufu ya hiyo sheria yenyewe, na ndiyo imetusababisha katika hayo mapungufu yaliyoko kwenye hiyo sheria ndiyo yaliyosababisha pia tumeikataa hii katiba iliyopo leo, tunasema tunataka katiba mpya, lakini ndiyo hayo yamejirudia kwenye hiyo sheria. Sasa tunajaribu kuona kabisa kwamba hiyo sheria yenyewe jinsi inavyotekeleza hayo maelekezo yake kwa rais, tutapata katiba ambayo haitaundwa na Watanzania wote. Tutapata katiba ambayo itaundwa na Chama cha Mapinduzi na viongozi wa serikali.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mmoja wa wakazi wa jijini Dar es Salaam aliyejitambulisha kwa jina la Bi Frida Yahya anaomba msaada kutokana na kuachiwa na kutelekezewa mtoto ambaye yeye binafsi hana uelewa wa kutosha na mwongozo wa kumlea mtoto aliyetelekezwa na mama yake mzazi. Akiongea na Kurasa leo, Bi Frida amesema kuwa mama wa mtoto huyo anayejulikana kwa jina moja la Mariam alikuja kwa nia ya kumsabahi kwa kuwa wanatoka kijiji kimoja, na badala yake akamtelekeza mtoto huyo bila taarifa zozote za kimsingi, na hivyo ameachiwa mtoto huyo na hawezi kumlea.
Kama wiki 3 zilizopita hivi aliletwa na mamake pale nyumbani. Mamake alivyokuja pale nyumbani alikuja kwa nia ya kushinda. Mamake anaitwa Mariam. Alivyokuja pale akanambia namwacha mtoto natoka mara moja. Basi alivyotoka mpaka leo wiki ya 3 sasa sijamuona.
Na umefanya jitihada gani za kuhakikisha unawasiliana naye?
Jitihada nilizofanya, nilimtafuta sana sehemu zake anazokwenda, nimeenda pale Beriego kwenye shughuli zake nikaambiwa ameacha kazi. Nilivyotoka pale kuna mama mmoja kama Msamaria mwema akanichukua mpaka alikokuwa anakaa. Akanambia kuwa kule alisharudisha chumba. Kwa hiyo yani hajulikani alipo, isipokuwa alinisaidia tu kunipa picha. Hatimaye nikatoka pale nikaenda zangu polisi.
Yoyote mwenye msaada anatakiwa kuwasiliana na Bi Frida kwa simu nambari 0715496443, 0715496443. Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yalofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.